الحمد لله، إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه. نعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هداه صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وإياكم من النار. إخوة الأفاضل، أوصي نفسي وأوصيكم بتقوى الله عز وجل، إنه قد فاز المتقون. قال عز وجل: إن للمتقين مفازا. Ndugu zangu Waislam, baada ya kumtaja na kumtukuza na kumpwekesha Allah azza wa jal, pamoja na kutaka sifa njema na sala na rehma za Allah azza wa jal zimshukie mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na wahusia na kuihusia nafsi yangu kumcha na kumwogopa Allah azza wa jal kwa kuyafanya mazuri aliyoyafundisha mtume sallallahu alayhi wasallam yanayomridhisha Allah azza wa jal, na moja kwa moja kuyawacha aliyoyakataza Allah subhanahu kwa mafundisho ya mtume sallallahu alayhi wasallam. Baada ya wasia huu, biidhnillahi tabaraka wa taala, qadra tawfiq, tutayazungumzia mambo manne. Hayo ndiyo funguo za saada na furaha ya mwanadamu kwenye maisha yake ya dunia, bal ndiyo kufaulu kwake kesho mbele ya Allah azza wa jal. Wasia basita qayima li Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu. Akhraja Abu Nuaim fi al-Hilya wa Ibn Abi Dunya fi al-Qana'a عن علي بن أبي طالب رضي الله عنهما قال: من أراد صاحبا فالله يكفيه، ومن أراد مؤنسا فالقرآن يكفيه، ومن أراد غنى فالقناعة تكفيه، ومن أراد واعظا فالموت يكفيه، ومن لا تكفيه واحد من هذه الأربع فلا خير فيه والنار تكفيه. انتهى كلامه رحمه الله. Ali ibn Abi Talib, radhi za Allah ziwaendee wao wawili, yeye na baba yake. Asema Ali ibn Abi Talib, man arada sahiban fallahu yakfihi, yoyote anayetafuta rafiki basi Allah azza wa jal yuwatosha kuwa ni rafiki.
Naam, Allah ni rafiki, na yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajisifu kwa urafiki wake mzuri kwa wale walioamini. Asema Allahu waliyu alladhina amanu, Allah ndiyo rafiki bora, rafiki mzuri, rafiki wa kweli kwa wale walioamini. Hii ni bishara kwetu mimi na wewe, ikiwa tumtafuta rafiki, basi hatuna rafiki sisi zaidi yake Allah azza wa jalla. Falinsani yataghayyar, mwanadamu hubadilika, huenda akawa rafiki wako mzuri bimasalih madia, kwa ajili ya maslahi ya kidunia, lakini mambo yatakapobadilika na yeye hubadilika. Fahadha huwa ibnu Adam. Lakini Allah azza wa jalla yuko na Allah azza wa jalla yuko na mwanadamu wakati wa raha na shida, habadiliki. Bal Allah azza wa jalla hufurahi pale mja wake anapopatikana na matatizo, akamlilia yeye, akarudi kwake kumweleza na kumshitakia matatizo yake, kinyume na mwanadamu. Mwanadamu ni mtu wakati wa furaha tu, wakati mambo yako mazuri mtakula keki pamoja, mutatembea na gari pamoja, lakini mambo yakibadilika yeye atakuwa bizi wakati huo. Wallahi siku hizi niko bizi bwana, utanipa udhuru. Ana mambo mingi. Utakapomweleza shida zako na yeye atakueleza zake. Wallahi wife, watoto, yansa, anasahau yale mazuri yote. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala yeye hukasirika pale mwanadamu atakapopatikana matatizo kisha simlilie yeye, akaenda kwa waganga na mfano wake. Tukaenda kwenye milango ya wanadamu tukadhalilishwa. Naam, kaenda kulilia haja yako kwa mwanadamu, kapiga simu mara 20, akiona namba yako ajua huyu ataka kuniomba, hakushikii. Ukaenda na kwake amelala, ukaambiwa mzee hayuko. Hawa ndio wanadamu, lakini rafiki ni Allah azza wa jal. Mtume sallallahu alayhi wasallam wakati wa dhiki alikuwa hamkumbuki yoyote isipokuwa Allah. Walipoingia pangoni, huwa wa Abi Bakar As-Siddiq radhiallahu anhu. Abu Bakar Siddiq kibinadamu aliogopa, amwambia ya Rasulullah, leo tumeshikwa hapa, itakuwaje? Ndio tumekwisha. Mtume amtuliza Abu Bakar, amwambia fama dhannuka bithnaini thalithuhuma Allah. Tulia Abu Bakar, waonaje wewe kuhusu watu wawili ambao watatu wao ni Allah azza wa jalla? Allah ndiye rafiki bora wa kuliliwa, si wanadamu, si sababu za kidunia, hapana, lakini ni Allah azza wa jalla. Tukamsahau Allah azza wa jalla, tukafanya marafiki zetu ni elimu zetu, tukadhalilishwa na masatifiketi yetu. Naam, wangapi wenye madigrii wameishia kuuza mitumba kwa sababu wamezifanya elimu zao ndio sababu. Lakini yoyote atakayemtegemea Allah fahuwa hasbuh, Allah ni mwenye kumtosheleza. Huwa balighu amri, Allah ni mwenye kulifikia jambo lake. Kuwa na haja milioni, ma dhalika ala Allahi biaziz, atakutimizia moja baada ya nyingine. Si mganga. Siku hizi hawajiiti tena waganga, wanajiita wataalamu. Hawana chochote, warembo tu. Kama muko mtanisamehe waganga, shikamooni. Hii ni wasia wa kwanza wa Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, man arada sahiban fallahu yakfihi, anayemtaka rafiki bora basi rafiki yake ni Allah azza wa jalla. Allah aliyemiliki dunia na viliomo ndani yake. Vipi sisi tukamsahau na yeye ndiye anayeondoa matatizo? Man yuzilu lham in dhaqat bina dunya, nani anayeondoa hizi hamu dunia inapotutia dhiki? Ni Allah azza wa jalla. Kwa hivyo Allah ndiye rafiki bora wa kutegemewa. Kisha Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu akasema, waman arada mu'nisan, na anayetaka kitu cha kumpumbaza, falquranu yakfihi, Qurani yamtosha. Qurani ni pumbao bora yenye kuondoa stress, yenye kuondoa hamu, yenye kumpumbaza mwanadamu. Sisi leo Tukapumbazwa na visivyokuwa Qur'ani. Wa hadhihi bila shakka musiba, bal min ajalli almasaib allati asabat hadhihi alumma, ni moja katika misiba mikubwa iliyowafika umma huu. Tunapotaka sisi kujipumbaza, tukajipumbaza na miziki Diamond na mfano wake. Nani alikwambia mziki unaondoa ndio kipumbazo? Hao waimbaji miziki wenyewe wana dhiki zao, wenyewe wana stresi zao, wenyewe wana yao, hawajui watayatatua vipi. Bal wengine wakakimbilia kwenye bangi. Wama adraka ma bangi, bangi bangili, mambo ni mawili, ni wazimu au ni akili. Sisi tukarukia kwenye bangi, nataka kutoa stress. Stresi za masaa 2 zikaondoka. Baada ya hapo tatarakam tawaturul afkar, baada ya masaa 2 timu zimeisha, stresi zinazidi. Naam, stresi zinazidi, lakini kipumbao ni Qur'ani ya Allah azza wa jalla. Ala bidhikrillahi tatma'innul qulub. Mwenyezi Mungu asema kwa utajo wa Allah azza wa jalla nyoyo hupata utulivu. Twataka utulivu gani sisi zaidi ya huu uliozungumza na Allah? Allah ndiye aliyetuumba na ndiye anayejua masalihi yetu na utulivu wetu unatoka wapi. Yeye katupa habari kwamba kwa kusoma Qur'ani na kumtaja yeye Allah ndiyo mwanadamu anapata utulivu. Tusomeni Qur'ani kwa wingi ahbab. Falquranu kitabullah, Qur'ani ni kitabu cha Allah kilichoteremshwa kutoka mbingu ya saba. Qur'ani ni kheri tupu, bali ndani yake ni bishara, bali Qur'ani ni muombezi, ni shafii atakayetuombea mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu ameweka ofa ndani ya Qur'ani, harufu moja kwa 10. Atakayesoma harufu moja ana thawabu 10. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, sisemi alif lam mim ni harf, alif ni harf, wa lamun harf, wa mimun harf. Hayo maneno madogo tu, alif lam mim, una thawabu 30. Twataka nini sisi zaidi ya hayo? Chenye kutupumbaza ni kitabu cha Allah azza wa jalla, lakini tukisome kwa adabu na kuzingatia maana yake, na tusitosheke kukisoma tu, lakini tukifanyie kazi vile vile. Tuyafuate yale tuliyoongozwa na Qur'ani na tuyawache yale yaliyokatazwa na Qur'ani. Naam, sisi Qur'ani yetu ni ya kusomea majini. Mtu akiwa na mzuka wa kita, akiwa na ruhani, ni thalathatu arwah, sijui majina yoyote mtakayoyaita ni sawa. Hakuna ruhani, ruhani ni ukora tu. Hakuna kiumbe chenye roho mbili bwana. Jina lolote mtakaloliita mashetani tu. Mtu akishakuwa na mashetani, sasa ndio hutafutwa Qur'ani, atafutwe mwalimu apewe 200 asome Qur'ani. Na walimu maskini mifuko imetoboka, akisha kuwekewa pilau na juisi na shilingi 250 ya nauli, basi akitoka hapo koo imekauka, na kesho atarudi tena, kuna mgonjwa bwana ataka ruqya. Nasallallahu alafia wassalama. Falquranu mu'nis, Qurani ni yenye kupumbaza. Twamuomba Allah subhanahu wa ta'ala akifanye kipumbazo chetu ndiyo Qurani. Qurani ni yenye kumpumbaza mwanadamu fi dunia, hapa duniani. Bal yunisu linsana fi qabrih, Qurani itampumbaza mwanadamu katika kaburi lake atakapozikwa mwanadamu, watu wake wakaondoka, hakuna mke wala mtoto wala baba, wote wameondoka. Atakayekuwa na wewe ni amali yako. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema atakuja Qur'ani kwa sura za mwanadamu, atakaa na wewe pale akikuliwaza, akikupa bishara. Fayakfi huwa bimunis, yatosha Qur'ani kuwa ni kipumbazo bora. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, waman arada ghina, na anayetaka utajiri, anayetaka ubilionea, basi falqanaatu takfihi.
Kutosheka, kukinai kunamtosheleza yeye. Kwa kukinai kwako Muislamu, yatosha wewe kuwa ni tajiri. Nguo ambayo wengi ya Waislamu hawajaivaa. Tuko uchi Waislamu leo, hatukukinai, hatukutosheka, ndiyo yakawa ni mashakil kwenye ulimwengu, khiana kwenye maofisi, dhulma nyingi, kwa sababu Waislamu hatukutosheka. Kila mtu ataka cha zaidi, kila mtu ataka kupata yeye. Maal asaf, tukakosa mapenzi, ikawa hata kupata kwa mwenzako kwako ni kidonda. Asema mwenye kusema na amepatia, alqanaa mindhara, kukinai ni miwani, kukinai ni miwani. Man labisaha, atakayeivaa miwani ya qanaa, raa alhayata jamila, atayaona maisha mazuri nyororo sana. Umepata kingi, alhamdulillah, chatoka kwa Allah, hii ni riziki ya Allah. Umepata kidogo, alhamdulillah. Hii ndiyo kanaa. Sisi hatukukinai leo, ndio maana tukadhalilika na tukadhalilishwa. Kukiwa na hafla kidogo msikitini hapa, nataka kuwapigia mfano hai na mtanisamehe, fi dunia wal akhira. Hafla kidogo ya Kiislamu, kila ingiaye atakaa, kila ingiaye atakaa, lakini akija tajiri kidogo lazima akae mbele. Taona mashekhe husongea songea, tafadhali bana, kukaribishwa mbele. Mwajua kwa nini? Kwa sababu sisi huenda kuwaomba wale matajiri, hatukukinai, huenda kuwalilia hali. Lau tungekuwa na kanaa, hatuendi kulia kwa matajiri, angaingia anaingia akaketi popote kama wanapoketi wengine. Lakini tulipokuwa hatukukinai, hatutoki milangoni kwao, ndio yakawa haya, tukadhalilishwa. Na hapa nataka nizungumze na duat, wallahi tulivaeni hili vazi la kukinai. Leo mashekhe wameonekaniwa si chochote, hudhalilishwa kisa ni unga kilo 2 na mafuta ya lita 3 ya Ramadhani, mwaka mpaka mwaka, na Muislamu akatoka povu. Ah, bwana, hizi vitu vatolewa kwa ubaguzi, mimi sikupewa. Imeandikwa wapi? Na wewe lazima upewe. Hukupata leo, mwakani, kama si mwakani, miaka 20 baadaye utapata. Fanya na wewe utoe. Taka kupewa tu. Yadul ulia khairun min Allah wa ahab min yadi sufla, mkono wenye kutoa ni bora kuliko wenye kupokea. Wataka kupewa tu kama maiti wa Kisumu? Sivyo. Muislamu atakiwa atoe, na kule kutoa ni dalili ya kwamba wewe umekinai. Na hapa nataka niwaambie ndugu zangu matajiri, wallahi mumekuwa mabakhili. Leo tajiri kukupa kama kusumua jino ya akhi. Siku moja ni mfano umenitokea mimi, nalikwenda mahali kumsomea mgonjwa wenye hao mashetani. Siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, wiki nzima, alhamdulillah, ashafi huwa Allah. Yule mgonjwa akapata nafuu. Yule mwenye yule mtoto ni mtu mwenye uwezo, akaniuliza sasa, wataka ngapi? Kamwambia hui, ulichojaliwa. Aliingia mfukoni akanipa 150. Akanambia wallahi mambo si mazuri. Kamwambia shika, katafute wa kumpa umpe. Hatwendi hivyo jamani, hatwendi hivyo. Hata kama ni chochote 150 haya tutoe fi sabilillah. Wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah. Kisha unaambia ustadhi, bwana Qur'ani waiuza. Kuna bure? Hatuuzi Qur'ani, lakini si makosa kupokea ajir kwa ajili ya Qur'ani. Kama ni bure, msomeshe mwanao akasomee watu bure. Mbona watoto wenu mkawapeleka ma university kwa kusomea udaktari kwa kuwa mwataka mapesa? Mbona mkawapeleka ma college waje wawe mabunge kwa sababu mwataka senti? Utukue 200 upe mwalimu wa madrasa, takupiga nao ya uso ya Hatusemi hivyo tuna ndaa ya senti, lakini na kudhalilishwa pia hatutaki. Lakini Muislamu atakiwa avae vazi na nguo ya kukinai. Huu ni wasia wa Ali ibn Abi Talib. Kisha akasema radhiyallahu anhu, man arada wa'idhan, yoyote anayetaka mauidha, anayetaka mazingatio, basi falmautu yakfihi, mauti yanamtosha. Kivipi? Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairi lmuslimina walmuslimat innahu huwal barrul karim wa huwal ghafurur rahim fastaghfiruh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inuhu ala umuri dunya waddin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd. Qala Sufyan ath-Thawri rahimahullahu ta'ala, kafa bil mauti wa'idha. Ndugu zangu Waislamu, Ali ibn Abi Talib katika wasia wake raia mwisho kabisa asema, man arada wa'idhan, yoyote anayetaka mauidha, yoyote anayetaka mazingatio, yoyote anayetaka durus wa taalim, basi falquranu falmautu yakfihi, mauti yatosha kwamba ni mawaidha kwake na mazingatio. Sual, twaishi sisi kwenye ulimwengu yamekithiri mauti ya ghafla, wadogo wanakufa. Kitabia tumezoea sisi, hafi ila mzee, hafi ila mgonjwa, hafi ila kwa ajali. Lakini leo wafa watoto wadogo ghafla, bal zimekithiri vifo. Kwa nini sisi hatupati mawaidha? Kwa nini sisi hatuwedheki na vifo? Sababu kuu, qasat qulubuna, zimekuwa ngumu roho zetu, zimesusua, tumeipiga makamama dunia, hatuikumbuki tena akhira. Leo unapozungumzia kifo, mtu kwambia bado bwana, vijana wasema bado tupo tupo sana. Uko wewe na nani? Kwa maandishi na agreement ipi? Na uko mpaka lini? Wama tadri nafsun madha tuksibu ghadan. Kisha aya nasema wama tadri nafsun bi ayi ardhin tamut, nafsi haijui itakufa wapi. Huenda mimi niko hapa juu ya minbar, lakini sikubakisha kwenye umri wangu isipokuwa saa au dakika au siku mbili. Hakuna anayejua. Allah azza wa jalla kayaficha mauti kwa hikma, ili mwanadamu adumu katika tauba. Tungejua sisi mimi nitakufa mwakani, mwanadamu angerelax. Nasema bado kuna time bwana, nasubiri Disemba, bado siku mbili nifanye tauba. Lakini mwanadamu hajui, ili yadumu katika taa ya Allah. Akhi alkarim, wewe ni mwanadamu kwa roho yako. Anta binafsika wa laysa biismika insan, wewe ni mwanadamu kwa nafsi yako, kwa roho yako, si kwa jina lako. Isikughuri wewe ni fulani, dokta fulan, daktur fulan, sijui profesa fulan. La, itakapotoka roho yako, awal ma yasqutu minka smuk, kitu cha kwanza kitakachoanguka kwako ni jina lako. Maiti yuko wapi? Amekufa wapi? Atazikwa wapi? Ashaoshwa ama bado? Watoto wake wamefika? Haitwi tena profesa, huitwi tena dokta wala president. Mauti ndiyo yanayowafanya wanadamu waweko sawa. Kun man takun fi hadha al-ard, wewe kwenye hii dunia kuwa utakayekuwa, miliki utakacho miliki, lakini mauti sisi akatufanya sawa. Hakuna atakayezikwa kwa sanda ya hariri. Haa, Vaa kanzu ya shilingi 60,000 na kofia ya 170,000 na iPhone ya 500,000. Sanda atakayovaa masikini ndiyo atakayovaa tajiri. Kaburi atakalozikwa mweupe ndilo atakalozikwa mweusi. Bal kitakachomfaa mwanadamu ni amali yake. Ahbabi, mauti ni mauidha. Abu Bakar radhiyallahu anhu, khalifa wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, alikwenda kushindikiza jeneza yauman, siku moja, faughmiya alayhi, akazimia Abu Bakar radhiyallahu anhu. Siku nyingine akafa mwingine. Alipokwenda kushindikiza jeneza, baka hatta bala lighiyatah, alilia mpaka ndevu zake zikajaa machozi, kisha akapotelewa na fahamu. Hichi kitendo kikajirudia mara tatu. Fasuil, akauliza Abu Bakar, ni kitu gani kinachokufanya wewe uwe hivi? Abu Bakar radhiyallahu anhu, mubashar bil janna, ni mtu aliyebashiriwa pepo, khalifa wa kwanza wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtu bora kuliko watu wote duniani, mtu bora kwa daraja baada ya mitume na manabii, hakuna anayemwingia Abu Bakar. Alikuwa anaishi kwenye dunia, lakini ana dhamana moja kwa moja, mimi nina pepo ya Allah, kabashiriwa pepo na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Asema, sijui kesho mbele ya Allah azza wa jalla nitaambiwa nini kuhusu hii amana niliyopewa. Alikuwa akipata mazingatio kwa mauti. Sisi hatujali ya afya atakayekufa, kukwambia amekufa yeye bwana, sisi bado. Na cha kusikitisha sisi kwamba hatuwedheki kwa mauti, tukawa hupigania kula mpaka mazishini. Waislamu, aibu ya ar thumma ar, shaqau lmuslim min ajli at-ta'am. Ni aibu Muislamu kuonekaniwa mbaya. Ubaya wako nini? Kula. Waislamu pigania kula mpaka mazishini ya maiti hajatoka, hajapelekwa msikitini, watu macho amewatoka, twatoka safari sisi bwana, hakuna hata kula. Ah, mambo gani haya? Mmoja asema amekufa yeye bwana, mwataka na sisi tufe kwa njaa. Uliitwa kuja kuzika? Keti ya dhiki, sisi tuna msiba, usitupe na msiba mwingine wa hasara. Leo mauti yamekuwa ni pati, watu wakavaa na sare. Wanaume hapa nataka niwaambie, wake zenu huvaa madera sare. Watu wako mazishini ya watu wakawa wamevaa na sare. Nasalullah alafia wassalama. Hatujaedheka bado na mauti. Muislamu, mauti ni mauidha. Leo tuko, kesho hatuko, na pale utakapotoka roho yako wewe utakwenda kwa Allah azza wa jalla. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, idha mata ibnu adam qamat qiyamatuhu, mwanadamu atakapokufa basi kiama chake ndiyo kimesimama. Utakwenda kaburini. Kule kaburini, ikiwa wewe ni mwema basi ni kheri kwako, na ikiwa ni shari ni shari kwako. Twamuomba Allah subhanahu wa ta'ala alafia wassalama. Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu akasema, waman lam takfihi wahidun min hadhihi al-arba'a, ikiwa mtu hakutosheka na hayo mambo manne, ametafuta rafiki hakumfanya Allah ni rafiki yake, ametafuta chenye kumpumbaza hakuifanya Qur'ani ni pumbazo lake, ametafuta utajiri hakufanya kukinai ndiyo utajiri kwake, ametafuta mauidha hakuyafanya mauti ni mauidha kwake, asema fala khaira fihi, huyu mtu hana kheri hata kidogo, ni mtu wa shari. Wannaru takfihi, na moto wamtosheleza huyu.